SABASABA Special, mlangoni kwako.
Mtazamaji wa Channel 10, ikiwa leo ni siku ile siku kuu ya SABASABA, tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka huu 2027, bado tuko katika viwanja vya SABASABA hapa jijini Dar es Salaam. Tunatembelea banda kwa banda,
SABASABA Special, mlangoni kwako.
na hapa niko na mmoja wa viongozi wa chuo hiki cha SUZA kutoka Zanzibar, ambaye kwa upande wake ataenda kutueleza nini ushiriki wao katika maonyesho haya, bidhaa gani ama product ambao wameleta kwenu nyinyi watazamaji na Watanzania wote kwa ujumla. Karibu sana.
Asante sana. Mimi naitwa Dr. Hashim Hamza Chande, ni naibu makamu mkuu wa chuo anayeshughulikia mipango ya fedha na utawala katika Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Sisi kama Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar tumeshiriki katika maonyesho haya ya 49 ya biashara hapa SABASABA Dar es Salaam. Katika maonyesho haya kama mbiu kuu inayosema maonyesho ya SABASABA kwenda kidijitali, na sisi katika maonyesho haya tumeleta mifumo ya kidijitali miwili ambayo tunayo hapa sasa hivi. Mfumo mmoja ni tunaita Biometric Health Insurance Biometric System, ambao huu ni mfumo ambao utapunguza mategemezi ya kutumia kadi za bima ya afya visivyo na kuwarahisishia wale watu ambao wanatumia bima ya afya kuweza kupata huduma kirahisi. Katika mfumo huu tumejaribu kuangalia kuna upotevu mkubwa wa fedha na kuna muda fulani wengine wanakuwa wananchi wanatumia zile kadi za afya bila ya kuzingatia nani ambaye ni mhusika. Na pia kuna wananchi wanaweza kwenda katika vituo vya huduma ya afya, lakini unakuta saa nyingine wanasahau kadi au kadi zinapotea, lakini wanashindwa kupata huduma ya afya, na bila kupata huduma ya afya kunapelekea kushindwa kupata zile huduma stahiki. Sasa katika mfumo huu ambao tumeanzisha na ni Health Insurance Biometric System, hapa mwananchi anapofika katika huduma ya afya atapata kadi maalum, na atapofika pale atatumia dole lake moja kwa moja, basi italeta taarifa zake na ataweza kupatiwa huduma ya afya kirahisi. Hii itapunguza yale matatizo yote yanaweza kujitokeza katika masuala mazima ya upotevu wa fedha au kutumia kadi ambayo mtu asiyehusika. Pia tuna mfumo mwingine katika hapa tumeweka, ni mfumo ambao tunaita timer locking system, ambao huu ni mfumo tumeandaa specifically kwa ajili ya kwenda mahospitali kuwatizama wagonjwa. Mara nyingi katika mahospitali tunakuta tunapata misongamano mikubwa ya wagonjwa, ya wananchi kutaka kuingia katika kuangalia wagonjwa. Lakini katika mfumo huu tutatoa kadi maalumu. Katika kadi maalum ambayo tutatoa itamwezesha yule ambaye anakwenda kuangalia wagonjwa, katika ile kadi itakuwa na time ambayo itamwallocate ili aweze kuingia na kuweza kumwangalia mgonjwa badala ya kusubiri foleni, na ataweza kuruhusika katika kile chumba tu ambacho kuna mgonjwa wake, sio akifika ndani akaanza kwenda. Hii itapunguza maambukizi ya maradhi yale ambayo ya kuambukiza ambao katika nani, na vile vile kwa disturb wagonjwa katika maeneo yao, itasaidia kupunguza zile changamoto za wagonjwa. Hii ni mifumo miwili ambayo tumeleta. Pia katika Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar tunatoa elimu ya ujasiriamali. Tuna viatamizi ambapo tunawafundisha wanafunzi wetu mambo ya ujasiriamali pamoja na kuweza kutoka pale wakaanzisha kampuni zao. Kwa leo hapa katika banda la maonyesho tuna kijana wetu mmoja amekuja na products ambazo hizi natural products ambazo ameanzisha. Huyu amegraduate pale kutoka Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar, na yeye katika fani yake baada ya kugraduate ameweza kufungua kampuni yake inaitwa Zan Organic Herbs. Hii ni kampuni ambayo anatumia vitu vya asili kutengeneza perfume, kutengeneza lipstick, lips, lip balm ambazo ni dawa pia kuondosha matatizo ya midomo. Anatengeneza majani ya chai ambayo kwa kutumia njia asili. Kwa hivyo hii pia na perfume na vitu vingine mbalimbali. Hii pia ni hawa ni product zetu ambazo pia tunazikuta nazo hapa, tumekuja kuonyesha. Hivi ni miongoni mwa mambo ambayo tunaonesha katika maonyesho. Pia leo ni tarehe 7, ni siku ya Kiswahili duniani. Kama Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar katika kuadhimisha siku ya Kiswahili duniani, hii leo tunavyosema hapa kuna wenzetu wengine wako Japani, ambao wanatiliana saini mkataba wa mashirikiano katika kuendeleza Kiswahili na tamaduni za Kiswahili katika Chuo Kikuu cha Osaka, Japani. Sasa hivi wenzetu wako kule wanatiliana saini, na kwa upande wa chuo kikuu peke yake sisi tuna program mbalimbali ambazo tumeanzisha za Kiswahili. Ni chuo kuna PhD ya Kiswahili ambayo inaendeshwa katika Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar, ambayo hii tunaendelea nayo. Pia tunatoa kozi fupi fupi za Kiswahili kwa wageni. Tunachukua wageni kutoka nchi mbalimbali, Amerika, Uingereza, China na nchi nyingine za bara Asia pamoja na bara Europe. Wanakuja pale kwa ajili ya kupata mafunzo ya Kiswahili kwa wageni kabla ya kuanza kufanya kazi aidha Zanzibar au nje ya Zanzibar. Pia kama nilivyosema, tumeweza kutiliana MOU na mashirika mbalimbali na vyuo mbalimbali. Kama sasa hivi tunasema tuko Osaka, tunatiliana MOU na Chuo Kikuu cha Osaka, Japani, ambapo pia tumeandaa kamusi ndogo ambayo tayari iko kule Osaka na inatumika ya Kiswahili na Kijapani. Mwaka jana tuliweza kutiliana MOU na Cuba, ambao tulishiriki maonyesho ya Cuba, na nako kule pia tulizindua kitabu cha Kiswahili na Espaniola ambacho pia viko. Hii ni miongoni mwa mashirikiano. Pia kama Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar kinajumuisha na kiko pamoja na jumuiya mbalimbali za kuendeleza Kiswahili ambazo zipo za Tanzania pamoja na nje ya Tanzania. Hizo zote tunashirikiana nazo. Lakini mbali na hapo, Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar kwa kuimarisha Kiswahili kinashiriki katika kufanya tafsiri ya lugha mbalimbali kutoka lugha za kigeni kwenda katika lugha za Kiswahili. Haya ni miongoni mwa mambo ambayo tunafanya kama Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Tu kinachukua wanafunzi wote ndani na nje, Zanzibar na Tanzania kwa jumla. Mpaka wengine wanatoka Malawi, tunachukua wanafunzi wanatoka Uturuki, wanatoka nchi nyingine kama Egypt, wote wanakuja pale. Na sisi tuna program mbalimbali. Jumla ya program ambazo tunazo mpaka sasa hivi tuna program 57 katika kuanzia ngazi ya cheti na ni diploma, degree, master pamoja na PhD. PhD ni moja ya Kiswahili ambayo tunazo. Na tuna jumla ya wanafunzi sasa hivi karibu 6914 ambao tunao pale, ambao sasa hivi wanaendelea na masomo katika ngazi tofauti. Na ukitizama ndo chuo, naweza kusema ndo chuo pekee kinochukua wanafunzi wengi, kwa sababu kati ya wanafunzi 6900 wanafunzi 4700 ni wanawake. Kwa hiyo ni chuo ambacho kinachukua wanafunzi wa aina yote na katika taasisi zote na katika mashirika yote na nchi yote. Hatujaweka limitation. Vigezo vinatokana na kozi ambayo anataka kusoma, ambayo kozi ambayo anataka kusoma anakutana na watu wetu wa elimu ya tunaita DUS, Director of Undergraduate Study. Pale anapata guidebooks, na hata hapa kwenye maonyesho tumekuja na guidebooks na kuonesha vigezo vyote ambavyo unaweza kuvitumia kwa ajili ya kuweza kujiunga na chuo. Sisi tunaweza kusema, mimi nitasema wanafunzi wengi, sisemi wachache, kwa sababu kozi zote tunapata wanafunzi wa kutosha, lakini kozi ambazo tunapata wanafunzi wengi ni kozi za afya, ambapo uwezo wa chuo unashindwa kuwachukua kutokana na vigezo na wale wanafunzi wanaomba. Ukitizama katika kozi zetu zote za afya ambazo tukisema katika masuala ya afya za jamii, kozi za MD, kozi za nursing pamoja na kozi za udaktari wa meno. Hizi ni kozi ambazo wanafunzi wanakuja kwa wingi sana. Lakini takriban kwa kila siku zinapokwenda tunaongeza idadi ya wanafunzi na mahitaji yamekuwa makubwa kwa wanafunzi. Hasa sasa hivi tumepata, kwa sababu tunafanya hamasa mpaka tunakuja huku Tanzania bara katika mikoa mbalimbali tunahamasisha, tunatumia mitandao ya kijamii kuhamasisha wanafunzi waliokuwa nje. Kwa hiyo tunapata application nyingi. Kwa hiyo kwa kweli chuo kinakwenda vizuri zaidi, na hichi chuo sasa hivi kina karibu miaka 24, kwa sababu chuo chetu kimeanzishwa rasmi mwaka kimeanzishwa kwa sheria ya Baraza la Wawakilishi iliyopitishwa sheria namba 8 ya mwaka 1999, na kikaanza kutekeleza majukumu yake kuanzia mwaka 2001. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kishafika miaka 24. Kwa hivyo kinakwenda kwa kasi sana, na kwa kila siku tunaongeza idadi ya wanafunzi.
Sabasaba Special, mlangoni kwako.